Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watlu alayhim naba'a alladhi atainahu ayatina faansalaha minha faatba'ahu shaytanu fakana minal ghawin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama shukrani njema na sifa njema zote anastahili Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani kubwa na fadhila juu yetu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu na ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kisa hichi kwamba watlu alaihi nabaa alladhi atainahu ayatina, wasomee habari ya ule ambaye sisi tulimpa ishara zetu, faansalaha minha, lakini yeye akazivua ishara hizo. Nini kilichotokea? Fatbahu shaitanu, bashetani akamwandama. Kutokana na kuandama na shetani, nini matokeo yake? Fakana minal ghawin, akawa miongoni mwa waliopotea. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari, ama anasema Allah asomee, anaomba Mtume sallallahu alayhi wasallam asomee habari ya yule ambaye sisi tulimpa ishara zetu, lakini baada ya kupewa hizo ishara yeye akazivua hizo ishara. Kutokana na kufanya hivyo, kuzivua hizo ishara, faatbahu shetani, shetani akamwandama. Kutokana na kuandama na shetani, fakana minal ghawin. Kama Allah, ukiangalia aya hii ina kama sehemu nne. Kwanza Allah anaelezea yule ambaye alipewa ishara, na baada ya kupewa ishara za Allah, yeye baada ya kuzifahamu ishara hizo, faansala minha, yeye akajivua, akazitupilia mbali, akaziweka pembeni. Kisha baada ya hapo, baada ya kufanya tukio hilo, likatokea tukio lingine, faatbahu shetani, kwamba shetani akapata nafasi. Kwa hiyo shetani kupata nafasi akaandamana naye. Kutokana na kuandamana shetani, nini kilichotokea? Fakana minal ghawin, akawa katika wale waliopotea. Kwa hiyo ili sisi tuifahamu aya hii, basi lazima tufahamu sehemu hizi nne. Kwanza tufahamu Allah subhanahu wa ta'ala anapoelezea kisa hichi ama habari ya huyu, Allah hakutaja jina kwamba muelezee habari ya mtu fulani au ya mtu jina fulani, elezee habari ya Musa ama habari ya nani. La, Allah hakutaja jina. Maanake Allah hana interest yeye katika Qur'ani kuelezea majina. Allah kikubwa yeye ni mwalimu, yeye ni alimun hakim, mjuzi na mwenye hikma. Kikubwa Allah kuleta mwongozo sisi ni kupata ibra. Ni Allah subhanahu wa ta'ala kile alichotuelezea kwenye Qur'ani kinatosha, kupata ibra kinatosha. Kutaka kufahamu zaidi na zaidi si jambo baya kwa Muislamu, lakini kwanza ni makusudi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotaka sisi tuyafahamu. Allah kataka sisi tufahamu kwamba kuna mtu ambaye Allah alimpa ishara, kwamba alimfahamisha juu ya ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu mtu japokuwa alivyopewa ishara, yeye zile ishara akaziweka pembeni, akajivua nazo. Kwa hiyo kwanza tufahamu nini maana ishara. Ishara ni jambo lolote linaloelekeza jambo fulani, kwamba kitu chenyewe kile kinachoonekana sio kinachomaanisha, la, kinaelekeza kwamba kuna kitu kingine. Kwa mfano, mwanadamu unapokwenda sehemu ukakuta kumeandikwa hatari, kile kibao kimeandikwa hatari, maana kinaashiria uko unapoelekea mbele kuna hatari. Ama kuna sehemu ukaenda ukaona kumechorwa labda mnyama akachorwa mbwa katika mlango, katika geti, maana inaonyesha mule ndani kuna mbwa. Ama ukafika ofisini ukakuta sehemu katika ofisi kwenye mlango kumeandikwa mkurugenzi mkuu, maana inaashiria ile ofisi ni ya mkurugenzi mkuu.
Ama ukiwa katika nchi ambayo nchi nyingine, katika nchi ambazo tofauti, ukapita sehemu katika ile nchi ukakuta kuna bendera ya nchi nyingine, basi ile bendera inaashiria pale ile sehemu katika lile jengo, maanake hiyo ni ubalozi wa nchi hiyo. Kwa hiyo hizi ni ishara ambazo zinatumika katika kuonesha jambo fulani. Na kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta Qur'ani, kuleta miongozo, hivi vitabu Allah ni ishara. Ndio maana ayati zikaitwa ayati, aya za Allah. Maanake hizi zinamwashiria Allah. Allah hatuwezi kumfahamu Allah kama yeye Allah alivyo. Kwa Allah ili sisi tumfahamu Allah akatumia ishara zake. Ndio maana Allah katika sura mbalimbali utakuta wa ayatul lahum lailun naslahum wa ayatul lahum anna hamalna. Allah atumia hizi na aya zake na ishara zake na ishara zake, kwa kuwa hizi ishara ndiyo njia sisi kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna njia nyingine sisi ya kuweza kumfahamu Allah. Hatuna uwezo na akili na uwezo wa kumfahamu sisi wa kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah kaleta Qur'ani. Kwa nini? Ili sisi tumtambue yeye. Makusudi Allah kuleta kitabu ni kumtambua yeye, kwa sababu hakuna yote mwenye kuweza kumuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Allah mwenyewe. Hakuna njia kwa mwanadamu akasema labda tumfuate mtu fulani, tuelewe kwa fulani mtu uwezo fulani. Hakuna mwanadamu yote mwenye uwezo wa kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tutaweza kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi cha kile Allah Subhanahu wa Ta'ala atatueleza. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yuqituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Hata hiyo elimu ya kumfahamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala basi kaimiliki mwenyewe. Kile Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamua kutujuza ndio sisi tutaweza kufahamu. Kwa hiyo kikubwa Allah anatueleza kwamba hizi ishara kwamba kuna mtu alimfahamisha kuwepo kwa Allah, na huyu mtu alifahamu kwamba Allah yupo, Allah muweza, Allah mfanyaji, alikuwepo, yeye ni mmoja na kila kitu, na kwamba yeye ndo katuleta katika ulimwengu huu na yeye ndo mwenye kutupa riziki na mambo yote. Huyu mtu Allah alimfahamisha na yeye akafahamu. Lakini japokuwa kuyafahamu yote, Allah asema kumuelewa yote na kufahamu yote na kuwajua yote tu, fa ansalaha minha, yeye akazivua zile za ishara za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufahamu kote vile, lakini yeye baada ya kuzifahamu fa ansalaha, Allah akasema akazivua. Nini maana kuzivua? Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile alivyomuumba, kila jambo Allah akalipa stara. Kila jambo, sio punje, nafaka, sio matunda, sio wanyama, sio samaki. Ndio maana samaki tunapara, wanyama wanatolewa ngozi, tunamenya vitunguu, tunamenya matunda yetu. Kila kitu Allah akakipa katika stara, na kila jambo lina stara yake. Ndio maana hata mwanadamu pia Allah kampa nguo, kuwa hizi ndio stara zake. Kwa hiyo hata mwanadamu wanapenda katika kila jambo, riziki yake, chakula, kila moja huwa kinapenda kustiriwa. Hiyo ndio kila jambo ndio sifa ya kitu, ni stara. Kwa kadhalika pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa sisi moyo, moyo ambao ni connection, ambao ndio mafungamano ya roho, pia Allah akaipa stara. Nini nyoyo stara? Stara ya moyo ni kitu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu roho siri yake ni asili yake ni kwa Allah, na kwa hiyo stara inapatikana katika roho, hakuna isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ili hii roho ambayo indicator yake tunaifahamu kupitia kwenye moyo, lazima ili ipate utulivu, ipate kutulia, ipate kuhika, basi lazima ipatikane ile stara kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moyo unapokosa stara, ukaacha ishara za Allah, maanake sasa ule moyo umekuwa hauna stara, umekuwa sasa uko wazi. Ni kama vile chakula kikaachwa wazi, kwamba haya uchafu utaingia, wadudu wataingia, upepo utaingia, kila aina jambo, basi kwa sababu uko wazi. Na alkadhalika roho inapokuwa iko wazi, moyo unapokuwa hauna dhikri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ishara za Allah ziko mbali katika maana, ishara ndio inamkumbusha mtu juu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizi zikuwa mbali, basi bila shaka nyoyo hii inakuwa iko wazi, inakuwa inapatikana nafasi pale ya watu kupenya, shetani kufanya nafasi yake. Kwa hiyo ni kikubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha katika kitabu chetu kwamba huyu alipoa ishara, na baada ya kupoa ishara yeye alizika pembeni, alizivua. Sasa nini kilichotokea baada ya kuzivua? Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Atuafikishe kuweza kuyafahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuyafanya kazi. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufufuliwe pamoja na cha Mungu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.